Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Ni wangapi wameiona hii video ya CS Ruku na maybe hawajaelewa na wanatamani kujua ni kitu kipi kinaendelea hapa?
Katika mlima kuna Watharaka, Wachuka, Wamara, si wa Kikuyu. Katika Embu County kuna Waembu, kuna Wambeere, kuna Wakamba na si wa Kikuyu. Nasema hivyo kwa sababu jameni, tulipigania uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Hapa Embu kulikuwa na General Kubukubu, kulikuwa na General Kivuti, kulikuwa na General Ndaya, kulikuwa na General Aga Khan. Pale Meru kulikuwa na General Mwariama, kulikuwa na General Baimungi Marete, kulikuwa na General Ruku. Pale kulikuwa na General Kimere. Hao wote jameni ni majenerali, mababu zetu, mababa zetu ambao walipigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Haitawezekana kufuatia damu ambayo ilimwagika, Jomo Kenyatta akakuwa rais wa Kenya, Mkikuyu. Kufuatia damu ilimwagika, Mwai Kibaki akakuwa rais wa Kenya, Mkikuyu. Kufuatia damu ilimwagika, Uhuru Kenyatta akakuwa rais wa Kenya, Mkikuyu. Kufuatia damu ilimwagika, Rigathi Gachagua akakuwa naibu wa rais, Mkikuyu. Kwa sasa tumepata jameni kijana wetu kufuatia damu ambayo ilimwagika ya watu ya Meru, watu ya Tharaka Nithi na majenerali wa Embu, tukapata naibu wa rais anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Kwa hivyo tunawaambia haiwezekani ati wakati nyinyi muko na uongozi serikali iko sawasawa, wakati sisi watu ya kona hii ya mlima wa Meru, wa Tharaka, wa Igembe, wa Tigania, wa Embu, wa Mbeere, ati serikali inakuwa mbaya. Tutakata hii mlima, tutahakikisha hii tumeweka taraka, hamwezi endelea kutukulia mfuko kama njugu karanga. Sisi si wa Kikuyu, sisi ni Waembu, sisi ni Wambeere, sisi ni Wameru. We have a different traditions, custom and culture. The tradition and custom and culture ya Wameru, ya Watharaka, ya Waembu, ya Wachuka, ya Wamara ni tofauti na ya Wakikuyu. Nasema hivyo mchana, yule ambaye anakasirika akasirike.
Okay, huyo sasa ndo Ruku, ni CS wa Public Service, anatokea huko Mount Kenya East. Kwa wale ambao wanamfuatilia, mwaka 2022 alipata nafasi ya ubunge, eneo bunge la Mbeere. Sasa baada ya kuwa vocal, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatetea sana William Samoei Ruto kutoka huko Mount Kenya East, ndo akapandishwa cheo kidogo, naye akawekwa kwenye public service kama cabinet secretary. Sasa ukimsikiliza ukiwa mjanja utamuelewa kwenye angles mbili. So angle ya kwanza ni campaign, acha nigusie kidogo. So hapo automatic, yani ukiconnect dots utagundua jamaa anampigia debe William Samoei Ruto, but at the same time anamkingia Kithure Kindiki kwa sababu Kindiki amekuwa akishambuliwa sana, lakini pia kumekuwa na conversation, kumekuwa na discussions zile za oh, Kindiki 2027 atarushwa nje kwa sababu hakuna kitu ambacho ataleta. Sawa, eh? So nataka upause kidogo hapo kwa hakuna kitu ambacho ataleta. Hii ilikuwa inatokana na Rigathi Gachagua kufanya vizuri mpaka sasa hivi tunavyozungumza Mlima Kenya na kuwaaminisha kwamba Ruto must nini? Ruto must go. Kuna sehemu hapo Ruku anasema mambo ya sijui Mount Kenya East na Mount Kenya hiyo nyingine, sisi inabidi tubaki kivyetu kama Mount Kenya East. Na tunapozungumzia Mount Kenya East ndo sehemu anatokea Kithure Kindiki, ndo Meru, Tharaka Nithi, Embu, kuna counties tatu. And sasa huko Mount Kenya East, Kithure Kindiki kwa data ambazo ziko hapa ndo sehemu ana support kubwa, yaani sidhani kama kuna sehemu nyingine zaidi ya Mount Kenya East. So tayari utamuona kwa mtu mjanja, tayari utamuona CS Ruku anajaribu kutuambia kwamba number one, Kuna namna wao yani hawafai kuwekwa kwenye hiyo group ya kwamba Mount Kenya inakataa William Ruto. Yani kwa upande wao wanamkubali William Ruto na Kithure Kindiki ndo mtu wao, na ndio maana kuna sehemu pia anasema lazima tu benefit, si tu kwamba sisi wakati tumepata inakuwa ni issue. Umeelewa? So automatic tayari ashamfanyia campaign Ruto, ashamkingia Kithure Kindiki dhidi ya wale ambao wanashambulia Kindiki kwamba hana kitu, ndio maana akakutajia Mount Kenya East kama sisi sio Wakikuyu, ni hao Wakikuyu ndio mnasema hawamtaki Ruto, lakini sisi sio Wakikuyu. Kwa hiyo ni automatic. Unajua pia inaendana, siasa ni very funny and it's very interesting. Huwa inalingana na wewe unaleta kitu gani, kwa sababu 2027 it's all about unaleta nini, na wewe ambacho utaleta ndo itakusaidia kupata nafasi. Sawa? So Kindiki analeta nini? As much as kuna vitu ambavyo ndio vinaendelea hapa na tutavizungumzia, but Kindiki naye analeta nini? So pale jamaa anajaribu kutetea ya kwao, ya kwake, ya kwao, ndo unampata Kithure Kindiki pale Mount Kenya East. Kuna kitu na yeye anaweza akatoka na akasema bwana, na mimi nitakupa milioni 1 fulani nukta 4 ama 5. So wewe hakikisha bwana, mimi bado na maintain hapa. But again, wacha niwaambieni ukweli. Acha niwaambie ukweli. Ushai kujiuliza kwa nini Ruto inakuwa vigumu sana kumtoa Kithure Kindiki? Do you know the reason why? Not that sasa, okay, number one, hakuna better option. Sawa, hakuna better option. Hakuna better option na si kwamba Kindiki ni option ambayo sasa ni nzuri. Ruto na yeye pia yuko confused hapa kidogo, na ndio maana anaona acha tu abaki hapa Kithure Kindiki. So number one, Kithure kama akitolewa pale, mimi nakwambia hiyo mlima inaweza ikawa haikaliki tena. Kwa sababu gani? Alitoa Rigathi, akatoa Kithure Kindiki. Na si mimi Rigathi nilikuwa nawaambia kwamba huyu mtu hatutaki? Si niliwaambia anatubetray? Si ndio hiyo katusaliti? Tuliongea tukakubaliana, lakini katuchomoa, akaweka na watu wengi na watu wengine. So kama kuna discussion William Ruto waga hataki ni hiyo kwamba yani wewe umetoa mtu wetu ukaweka mtu wako au watu wa kwenu wengine ambao hata hawakukusupport, hatakagi hiyo discussion. As much as ana lose hiyo Mlima Kenya wa Kikuyu hawa ambao tunawazungumzia, as much as anawa lose, but hataki kuwa lose zaidi ya hapo. Yani kumtoa Kindiki itaharibu zaidi ya sehemu, ishaharibika ndio. Unajua kuna kitu kimeharibika, alafu kuna kingine kimeharibika zaidi. Ukimtoa Kithure Kindiki yani hapo hakuna kitu kingine. Okay, utawa convince vipi unawapenda? Kama Kindiki naye ushamtoa, utawa convince vipi? Hapo ndo utakuta hapa ukimtoa ni advantage sana kwa kina Rigathi Gachagua na United Opposition, kwa sababu ndo kitu ambacho watakuwa wanaimba hiyo mlima, na trust me, hao watu wa mlima watakuja kuamini hiyo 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 issue, not knowing that kwa siasa ina depend na nini unaleta. Yani siasa yetu not inatakiwa kwa hivyo, but na siasa yetu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapewa hapa kwa sababu anajua hiyo kazi. So Ruku kwani anajua ni okay, not that hajui kitu, but sasa kuna kitu kinakuambia kwamba Ruku alipewa nafasi hiyo kwa sababu ana experience ya kutosha, anaweza kufanya kazi vizuri kwenye public service. Ni representative tu, ni macho fulani ya William Ruto huko Mount Kenya East, just the same way Kithure Kindiki. Hizi nafasi hizi ni za kisiasa siasa tu. Huyu apewe ndo anitetee sehemu fulani, huyu apewe ndo nipate numbers fulani, huyu apewe hivyo hivyo. Sijui kama mnanielewa, yani sio kitu cha kufikiria kwani huyu mtu, kwani huyu naye alisomeaga nini mpaka akapewa? Hapo ukianza kufuatilia utagundua hata hana experience yoyote kwenye hiyo field au hiyo docket ambayo amepewa. So unatakiwa kuwa makini sana. So Ruto hataki, yani hiyo ugomvi hiyo. Hiyo ugomvi hataki kabisa. Heri apate hiyo kidogo, lakini asiharibu kila kitu. Kitu cha pili ambacho nataka kujua, the reason why Kindiki yuko pale, Ruto alishagundua kuconvince hawa watu wengine ni rahisi kuliko kuconvince hawa watu wengine kutoka Mlima Kenya. Na ninapozungumzia watu wengine ndo nazungumzia kina ODM, ndo akina Wetangula, ndo hao Waluhya wengine huko, ndo wale wa Pwani. Ni rahisi sana kuwa convince kuliko hawa wa Mlima Kenya. And I'm telling you the truth. Wewe unataka kuniambia akina Oburu kwani ni nini ikafanya wao wenyewe wakachana na hizi story za nyie endeni na nusu, sisi tuende na nusu? What happened?
Si ni waliahidiwa, yani wako convinced, ni watu ambao kuwashawishi ni rahisi sana. That's the truth. Huku kwingine uking'oa mtu ni shida. Huku Mount Kenya uking'oa tu mtu hapo unakuwa umejitengenezea shida kubwa sana. Hawa anaweza akaongea nao na bado si unaona imekataa hiyo 50-50, lakini bado anaimba hiyo two term. Anajua. Umeelewa? But another thing, sorry, but another thing, kitu ambacho pia kinatokea ni kwamba ukiangalia hata ODM yenyewe na hawa watu wa Pwani na watu wengine akina Wetangula, akina nani wale ambao wako huko kwenye broad based, hakuna option nyingine. Ruto ni kama hata hana option nyingine, hana yani hata, okay, Kindiki sio option. Kindiki ni hapa tu kwa sababu ana avoid mambo mengi, but again that other side hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akaleta shida, kwa sababu niambie sasa, kama kungekuwa na mtu ambaye ni mkali kiasi cha kwamba kama angepewa nafasi anaweza akaleta kama milioni 4 fulani hivi, imagine angepewa, yani Ruto angempea na, kwanza Kindiki angefukuzwa mapema sana. Na kwanza sasa hivi Mount Kenya sasa hivi hamsikilizi William Ruto. Kindiki angekuwa ashafukuzwa mapema na hiyo kura yake milioni 1.2 ya Mount Kenya East ingekuwa ashafukuzwa. But sema tu Ruto ana option nyingine huko kwingine, na alafu wale anajua kuconvince wale, yani rahisi sana. Wapee tu kitu kidogo hapo nini, negotiation hapa na pale, utakuwa umemaliza game. Sio kama tunaelewana? Na ndio maana unaona pia akina Wetangula na wao wanataka ku maintain hizo nafasi zao, na ndio maana wanaenda huko Western kuanza kusema namna ambavyo yeye hawezi kurudi nyuma, hawezi kwenda kutafuta senate, hawezi kwenda kutafuta governor, yeye anataka kupanda mbele, anaamini baada ya William ni yeye. Unamwangalia tu unashangaa. But mwisho nikimalizia, unajua Ruku hapo alichokizungumza ni hawataki wale Wakikuyu wengine wa influence hawa wa East. Unaona, unajua kuna influence fulani, yani ukiona kama wale kwani wanaimbaje hivyo, like hiyo one term, mbona wanaimba hivyo one term? Ni kitu ambacho kinaingia tu polepole, kadri siku zinavyozidi kuendelea unasikia watu wanaimba hiyo one term, one term. Kuna kitu kama kinakwambia hey, inatakiwa kwa one term. So hawataki, yani ni kaugonjwa fulani ambako kwa upande wao hawataki iwakaribie, na ndio maana unaona inakuwa ni vigumu sana kwa upande wao kufanya nini, inakuwa vigumu sana kwa upande wao kuungana na hawa watu wengine. So hawataki, wanataka kama ku keep distance vile. Lazima u keep distance. But again kitu kingine ni anajipambania pia kama Ruku. Unajua kama CS lazima pia unao ujilinde, uonekane unafanya kitu without doing something kidogo unaweza ukajipata nje wakati vitu vimeshaiva huko 2027. So anajaribu pia kwa upande wake kuonekana kwamba wao wanatetea, na hapo kwenye kutetea kuna Kindiki na kuna William, lazima uwe una tetea pande zote. So that's what's happening right now kuhusu Ruku. But again I think nina time nzuri sana ya kukupa update ya vitu ambavyo tulifanya. Tulikuwa na projects mbili and hizo projects zote mbili bwana, kuna moja tu nimekupa update, nataka nikupe na nyingine pia ya wale watoto wa Lilian. Lazima nikupe update, lakini but at the same time pia lazima nikupe update ya Emma, then tuone itakuwaje. So tazama hizo videos mwanzo mwisho, alafu ndo tumalizie. Bye bye. Kwanza kabisa ni washukuru Team Double Updates na wote ambao tuliamua kukuja pamoja, kushikana mikono, kushirikiana ili dada yetu hapa Emma apate usaidizi. Maybe kwa wale ambao hawajui kinachoendelea, itakuwa vizuri kabisa kama na nyinyi pia mtasikiliza kilio chake.
Kwa majina naitwa Emma, 40 years, na nashukuru sana Brian kwa kukuja kwako na hapa kwangu na watu wako.
Okay. Okay. Asante. Okay.
Mmekuwa mmesimama na mimi. For now ni 3 years kama umesimama na mimi.
Imefika 3 eh?
Imefika 3 years sasa.
Yeah, I think ilikuwa 2024 ndio nimekuja huku mara ya kwanza.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Nashukuru sana na watu wako vile mmekuwa mkisimama na mimi.
Ah, asante. Karibu. Okay.
'Cause unaona watu walianza na mimi walichoka na mnaelewa pia vile economy maisha iko.
Yeah. Maisha.
Na waelewa hata nawashukuru pia. Na Sahii kile imefanya nimekuita Brian sana sana. Juu nilikuita jana na umefanya vizuri umekuja. Asante kwa hiyo.
Karibu, karibu.
Na sahii nimekuita juu ya oxygen.
Oxygen. Hii hapa.
Oxygen. Sahii natumia oxygen na imeisha. Na niko na shida ya kidney for 10 years now. Na hiyo shida ya kidney sasa imeleta heart problem ambapo Zote zimefail mbili.
Mbili.
Yeah.
Pole.
Na sasa imeleta shida ya heart. Heart inafura ambapo inafinya lung, siwezi pumua. That's why niko na hii oxygen hapa. Heart ikifura inafinya lungs.
Okay. Oh.
Inafinya lungs. Sasa huwezi pumua. Juu lungs ndio inanisaidia kupumua. Sasa ikifanya hivyo nashindwa kubreathe mpaka ni pass out. Na saa hizo nakimbizwa Kenyatta ama Mbagathi. Which sasa hata saa ingine pesa ya kwenda Mbagathi inakosekana juu ya fare. Na tena pale ukienda like emergency lazima pia ulipe.
Oh, yeah.
'Cause hizo watumii, ni kama hujaadmitiwa watumii SHA. Sasa lazima ulipwe kuwekwa kwa oxygen, ambapo nilikuwa napelekwa kila time, ndio one of the member wa church ndio akanisaidia hii cylinder ya oxygen.
Church. Okay. So ulisaidiwa hii?
Eh, nilisaidiwa. Na alileta kama iko nusu na sahii imeisha, which hata sahii siwezi kunywa hata maji. Nikikunywa maji inaingia kwa heart. Na saa hizo ndio nakuwa na shida kabisa hiyo kupumua, naogopa juu oxygen yangu hakuna saizi. Hii sana sana ndio nimekuita Brian unisaidie. Na
So hii kujaza ni pesa ngapi?
Hii kujaza ni 6K. Unawapigia, wanakuletea ingine, wanachukua hii wanaenda nayo. Kama imejazwa nakaa nayo for 3 months.
3 months.
Inanisonga for 3 months. Tena madawa zile na meza juu saizi hapa Brian nimevunjika both sides. Mguu zangu zote mbili zimevunjika. Na niko na uchungu sana juu bone zangu ni weak, sijawekewa plaster na sijawekewa hata chuma, niko tu hivyo tangu nivunjike. Sasa nameza tu dawa za kufanya bone zangu zikuwe strong, ambapo ni vitamin D injection, ambapo nadungwa kila siku 450, which I cannot afford. Ikienda 450 per day, but per month ina cost 15,000, which inakuwa ngumu sana kupata.
450 daily.
Na ndio na zile na meza ya Osteocare Plus pia kununua ni 2400.
Monthly, sasa hiyo ni ya kumeza pia daily.
Ya Monthly, per month.
So Kuna, okay. Nimeelewa. Okay.
Sasa inakuwa ngumu sana kupata. That's why Brian nimekuita hapa unisaidie, 'cause siwezi peke yangu. Unisaidie na watu wako na nitashukuru sana sana. Na ijakuwa rahisi 'cause unapata hapa napitia hizi juu bwana aliniwacha huko Osi, akaniwacha na watoto, na saa hii sasa inakuwa ngumu sana. Hakuniwacha ati alikufa, alitoroka juu niko mgonjwa. Sasa ndio inafanya napitia ngumu kila time Brian, nakuita unisimame na mimi vile umekuwa ukisimama na mimi.
Okay, sawa. Nataka turahisishe mambo hapa. Wasiwasi yangu kubwa na Emma ni hiyo oxygen. Sasa nina uhakika hapa siwezi nikakosa watu 600. Ukiwa mmoja wao, so let's do this. Kwa watu 600 piga na shilingi 10. Nataka tufanye challenge ya 10 bob. Kwa watu 600 nikipata 10 bob kutoka kwa kila mtu, kwa hawa watu 600 tutafanikiwa kupata 6000. Then hii 6000 tukifanya nini? Tukirefill hiyo oxygen atakuwa safe. 3 months atakuwa vizuri sana, eh? So ndo baadaye maybe kama kuna mtu mwingine ambaye atasema jamani, mimi naongezea another 6000 imshikilie miezi mingine 3 huko mbele, hivyo hivyo, mimi nitashukuru sana. But kwa sasa hivi tunavyozungumza, Hii oxygen tuijaze kwanza. Mimi naomba kabisa ndugu zangu, then kwa wale ambao wanaweza wakatusaidia kwa upande wa dawa, au kama tutaendelea na challenge itatusaidia pia kununua dawa, kwa sababu kuna vitu vingi hapa, kuna rent, kuna chakula pale, kuna transport ya kwenda dialysis na nini na vitu kama hivyo. Nina uhakika tutakuwa tumemshikilia pakubwa sana, but kwa sasa hivi hiyo oxygen nadhani ni muhimu sana, naamini ni muhimu sana mtazamaji wangu, so let's do it. Details ndio hizi hapa, tunafanya challenge ya 10 bob and nina uhakika, but again kwa mtu ambaye anaweza kapata 20, 30, 50, 100 kuendelea, there is no problem, and mimi naamini everything is going to be all right. Na Emma tutasimama naye, yani tutasimama naye, yani kadri ya uwezo wetu, sehemu tutaweza tutafikisha, si ndio? And asanteni sana kwa mara nyingine tena, Team Double Updates na wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kumsaidia Emma. Asanteni.
Nashukuru sana kwa hayo yote wamefanyika, wameleta oxygen imefika na madawa. Nashukuru sana kwa wenye wamefanya hiyo, na mbarikiwe sana sana timu ya Brian.
Ona mwisho.
Nimkate masikio.
Sahi sahi, kesho ni